Hayo yamesemwa na Mhashamu Askofu Flavian Matindi Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita katika adhimisho la misa takatifu ya kijimbo ya ufunguzi wa Jubilei kuu ya ukombozi ya miaka 2025 na kutoa daraja ya ushemasi kwa aliyekuwa Frateri Simon John Mgabe wa parokia ya Yesu Kristo Mfalme Sengerema mjini.
Leo tunaadhimisha mwaka 2025, tunaingia sasa katika mwaka huo ambao mwaka mzima utakuwa ni wa tafakari. Katika kipindi hicho cha maisha yetu kwa miaka 25 iliyopita. Lakini naamini kati yetu tumekuwa na tafakari kama hizo ndani ya maisha ya ndoa, kama kweli tunaishi vizuri familia yetu. Vipindi hivyo vipo, na hasa hicho cha miaka 25, 50 na kuendelea. Hali kadhalika maisha ya utawa, maisha ya upadri na hata uaskofu, na hata maisha ya mchungaji mkuu wa kanisa Baba Mtakatifu. Anapoona amelifunga fungu la miaka 25, anakuwa na ladha tofauti ya tafakari katika hilo ambalo Mungu amemtendea. Kumbe hii ndio hija ambayo tunaanza. Hatuanzi kitu kipya. Ni kila baada ya miaka 25 kama tulivyosomewa. Baba Mtakatifu ana wajibu wa kuliita kanisa kutafakari. Ndio maana tunapoingia mwaka 2025 tutafanya hilo.
Kwa upande mwingine, Askofu Kassala ametangaza kuanzishwa kwa parokia mpya ambazo ni Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu Mwabasabi, Mtakatifu Yosefu Mwenye Heri Msinde, Mtakatifu Yuda Tadei Magogo A na Mtakatifu Marta Ludete.
Ninaomba nitangaze kwamba vituo vifuatavyo: Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu Mwabasabi, Mtakatifu Yosefu Mwenye Heri Msinde, Mtakatifu Yuda Tadei Magogo A na Mtakatifu Marta Ludete havitaendelea kuitwa tena vituo kwa sababu tayari vina huduma zote za muhimu za kichungaji.
Katika hatua nyingine, Askofu Kassala amemshukuru Shemasi Simoni Mgabe kwa kukubali kuufuata wito katika kanisa.
Nakushukuru wewe mwenyewe Shemasi Simon kwa jinsi ambavyo umekubali kuendelea kutafuta wito huu na hatimaye leo unasimama kama shemasi ndani ya kanisa. Endelea kumtegemea Mungu, endelea kutumikia watu wa Mungu, ndio ambao wanatufanya tuingie katika hali hii. Kwa hiyo tunazidi kuombea baraka ya Mungu na neema nyingi katika kuendelea na safari yako. Tunaelewa wewe si shemasi wa kudumu, unao safari kuelekea kwenye upadre. Jitahidi na kumwomba Mungu akusaidie ufikishe safari hiyo na uendelee kutumikia kama padri. Karibu kwenye uklero na hongera sana.
Hija hii ya ukombozi hufanyika kila baada ya miaka 25 na kwamba mwaka huu wa kanisa imefunguliwa na Baba Mtakatifu Papa Francis tarehe 24 Disemba ili kuruhusu majimbo na maparokia kufanya hivyo, kufungua mlango wa hija kwa mtu mmoja mmoja kujipatia rehema kamili. Nikiripotia habari za kanisa kutoka Jimbo Katoliki la Geita, mimi ni Peter Maresa.